Ya mambo vipi? Karibu katika my YouTube channel, na kama ni mgeni unaweza ukasubscribe hapo kwenye hiyo button. Okay. So video ya leo inahusiana na kufungiwa kwa special application za MT4 na MT5 kwa watumiaji wa Apple. Okay? Watumiaji wa Apple maana yake watumiaji wa iPhone. Okay? Na hii imetokea tarehe 24 mwezi wa 9. 24 mwezi wa 9, zimepita kama wiki mbili, na watu wengi wamekuwa wakiuliza shida ni dawa yake ni nini. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kufahamu kwamba application za MT4 na MT5 ambazo zinafanya kazi ni zile ambazo ni za version ya nyuma, na kama ukifanya uka update to the end of the day hautaweza tena kutrade. Kwa hiyo ni precaution ya kwanza, okay? Lakini precaution ya pili ni vizuri sasa ukatumia kila broker ana web terminal au ana application yake ambayo unaweza ukatrade bila kupitia MetaTrader. Kwa hiyo kama unapata changamoto kupitia MetaTrader 4 and 5, unaweza ukatrade kupitia kwa broker mwenyewe, kwa sababu kila broker ana website yake. Lakini njia ya pili unaweza ukawa na Android phone kwa ajili ya kupress orders hivyo. Lakini pia kuna uwezekano, I'm not sure kama watumiaji wa MacBook wako affected na hizi application, lakini unaweza ukajaribu kama una MacBook ukajaribu kuinstall in terms of desktop version alafu kaangalia. Lakini njia sahihi zaidi ni ya wewe kutumia website ya broker, I mean application trading app ya broker ambayo ni web terminal ya broker, au ukahamia kwenye Android. Na hii imetokana na vita ya Ukraine. Baada ya hii vita kupamba moto, Apple kwanza walitoa kabisa, walijitoa kwenye kusupply simu zao na vifaa vyao kwenda Urusi. Nadhani kwa sababu pia mwanzilishi wa MetaQuote, I mean MetaTrader 4 and 5 ni anahusiana na Urusi, nadhani wameamua kuban hii issue especially kwenye mobile. So that is one of the reason ambayo imekuwa ikisemwa sana. I think so hiyo ni part ya sababu. So unaweza ukaendelea kuitumia kwenye hizo devices zingine. Okay, nimeamua kuweka hii video kwa sababu watu wengi sana wanauliza hayo maswali.